Vyanzo hivi, Mheshimiwa Naibu Waziri, vina uwezo wa kuzalisha maji takribani lita milioni 51,446, lakini kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha takribani lita milioni 40. Ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira pamoja na tabia ya nchi yamepungua maji kutoka lita milioni 51,446 mpaka milioni 40. Mheshimiwa Naibu Waziri, mahitaji ya maji kwenye jiji la Mbeya ni takribani lita milioni 70, lakini mpaka sasa hivi tunazalisha lita milioni 40. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita milioni 30 kwa kila siku. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Miundombinu imewafikia wananchi kwa wastani wa kilomita 870 ambayo sawasawa na asilimia 90 ya mji wa Mbalizi pamoja na jiji la Mbeya.
Asilimia 60 ya maji yanayotumika jiji la Mbeya vyanzo vyake vinatunzwa na kulindwa na wananchi wa kata Mwakibete. Kwa kipekee tushukuru ujio wako kwamba umetutembelea, umethamini zoezi hili, lakini tunashukuru pia kwamba umekuja na viongozi wengine wakiwemo ndugu zetu wa mamlaka maji ambao tunazungumza hapa. Lakini naamini kabisa swala la maji na wewe mwenyewe ujio wako una baraka kubwa. Wako wazee ambao walitunza hii vyanzo kwa muda mrefu, ukiwaona hapa kushoto kwako machifu.
Sisi machifu, mazingira ndio yetu, yako kwetu zaidi.
Na niahidi kwamba sisi mamlaka pamoja na wananchi tutashirikiana kuhakikisha kwamba hii miti inakuwa ikiwa salama kwa manufaa ya kizazi hiki cha sasa na kizazi kinachokuja, kwa maana ya upatikanaji wa maji.
Tunaomba msisite kutushirikisha pamoja na sisi. Toka enzi za huko mababu zetu, misitu ndio wanalia nayo sana kwamba yasiharibike. Faida ya misitu ni nyingi sana, tukianza kueleza hapa mpaka hata kesho. Ina faida sana, inaleta mvua, inaleta chakula, mambo mengi mengi. Kwa hiyo tukiwa pamoja, ndio sasa hivi hata misitu mvua ina sita sita, inanyesha haina mpangilio kwa sababu mazingira kuharibika.
Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na wengine wanaonisikiliza waje katika ofisi zetu za Wakala wa Huduma za Misitu kwa msimu huu wa mvua, waje wachukue miti mbalimbali ili waweze kupanda katika maeneo yao. Tunawakaribisha sana.
Tunapambana na wahalifu ambao ni pamoja na wakata nyasi, wavuta bangi, wazinzi ambao wanatumia misitu hii kwa ajili ya kujinufaisha kwenye miili yao. Na kwa kuwa waziri yuko hapo, mzinzi yoyote na kutangazia kiama, nikikukuta huku ole wako, faini yake ni kubwa sana, ni 500,000. Usifanyie uzinzi huku na uharibifu usiwepo mahali huku.
Msitu anaharibu vyanzo vya maji. Tushirikiane, tuite sisi, utuite sisi, sisi tunaitwa Mapilato, tutamnyosha.
Hii miakashi unayoiona tulipanda mwaka 98 na nilikuwa mjumbe wa bodi wakati huo nikiwa meya wa mji. Sehemu hizi zilikuwa wazungu wanasema ni bea kabisa, mpaka maji yalikuwa yanachafua, yanachafuka. Yote hii miti tunayoiona tulipanda katika kampeni kama hizi. Sasa nimefarijika leo kurudi hapa tena, na tukushukuru sana wewe kwa kutenga muda wako. Tunajua jinsi ratiba ilivyo finyu, lakini angalau umetenga muda wa kuja kufanya kazi hii.
Kata ya Mwakibete ingawa inatunza au inalinda vyanzo asilimia 60 ya maji yanayotumika jiji la Mbeya, lakini kuna maeneo hayana maji. Yaani wewe unayelinda ghala la chakula unalala na njaa. Ni kitu cha ajabu sana. Naomba wenzangu wa idara ya maji pia na wewe kama serikali kuu mtusaidie ili nao wananchi wawe na moyo wa kulinda vyanzo vya maji, lakini pia wawe na moyo wa kuona hii pia ni mali yao.
Wakati wa kutatua matatizo ya maji Mwakibete ni sasa, na haya ambayo yameongewa hapa na wewe pamoja na makamu mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi wa mamlaka ya maji, tafadhali hakikisha kwa muda mfupi, najua utendaji wako umahiri, unafanya vizuri na uko msikivu. Embu hili tatizo la maji Mwakibete sasa liishe, kwa sababu maji yapo. Tupitie miundombinu yetu tuone kwa nini Mwakibete, eneo ambalo chanzo ndio kipo, kwa nini kuwe na tatizo la maji. Hakikisha ndani ya mwezi mmoja ili tatizo unalipatia ufumbuzi.
Kushirikiana na sisi kwenye kupanda na wasii tushiriki sasa kwenye kutunza. Mamlaka itafanya sehemu yake, machifu watafanya sehemu yao, lakini nyinyi ambao mnaishi maeneo haya kuzunguka chanzo hiki cha maji, tunawategemea sana, mnakuwa walinzi wetu namba moja. Zile shughuli za kibinadamu zote maeneo haya haziruhusiwi, hivyo upaswi mwananchi kuingia katika eneo hili kufanya shughuli yoyote ile ya kibinadamu, kwa sababu sheria itafuata mkondo wake. Mamlaka ya Maji Mbeya naendelea kuwapongeza kwa jitihada za kuona siku ya leo mnagawanyika katika vyanzo mbalimbali, miti miche milioni 6 mnakwenda kuipanda. Mkurugenzi, ninakusihi hakikisha unafuatilia vyanzo vyote, miti tunapoitamka milioni 6 ipandwe, maana kuna tabia ya kuchukua miti milioni 6 kwenye kitalu alafu haipandwi yote. Unakuta kwenye milioni 6 inapandwa milioni 4, milioni 2 inapotea. Kwa hiyo hakikisha miti yote inapandwa vizuri kama ambavyo mmejiwekea utaratibu mzuri, ili ikishaweza kupandwa hii yote na ikatunzwa vizuri, tuna uhakika vyanzo vyetu vya maji vitabaki kuwa salama. Lakini vile vile nitoe wito kwa mamlaka za mikoa mingine kwa kutumia hadhara hii. Kwa hiyo kwa kupitia shughuli hii inayofanywa hapa mkoani Mbeya, ninaagiza mamlaka zote za mikoa yote tuige mfano huu mzuri, na kama tulikuwa nao basi tuhakikishe tunapanda miti si chini ya milioni 6 kama ambavyo tumeweza kufanya kwa hapa mkoa wa Mbeya. Lakini nipende tena kusema kwamba namna ambavyo tunatunza vyanzo vya maji, tuhakikishe miundombinu ya maji kuwafikia wananchi nayo tuendelee kuifanyia kazi. Mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa Mamlaka ya Maji Mbeya, tuna kazi kubwa sana. Asilimia inayowafikia wananchi ni 50 tu. Ina maana kuna asilimia 50 ya wakazi wa mji wa Mbeya hawana maji. Hatuna sababu ya kuendelea kutesa asilimia kubwa ya watu bila kupata maji. Tuhakikishe tunaendelea kujituma, tuongeze kujituma ili tuweze kuona sasa tunaweza kufikia hata asilimia 85, 90 wananchi waweze kupata maji safi na salama bombani, na hii ndio azma ya serikali yetu.